Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Yes, Guantanamo katika uwanja wa New Amaan Complex. Angalizo kutoka kwa kocha nguli wa michezo au wa mpira wa miguu barani Afrika. Huyu ni Rulani Mokwena, aliwahi kuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, akawa kocha wa Wydad Casablanca, akawa kocha wa MC Alger mpaka hivi sasa. Moja kwa moja ni Velsign na ametoa onyo na angalizo kwa wanaomchukulia poa Delson Aurelio Laurindo Meli Depu. Moja kwa moja katika mahojiano na waandishi wa habari asubuhi hii ya leo, Rulani Mokwena ameelezea hatari ambayo yupo nayo Delson Aurelio Laurindo Meli Depu kutoka katika viunga vya Young Africans, na ikumbukwe imebakia siku chache tu, siku mbili, siku moja Jumaa, Jumamosi kuweza kukutana kitimtim cha miamba ya soka barani Afrika, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya klabu kubwa ya National Al Ahly. Kumbukwe tu hii ni mechi ya kisasi, that's why wanakwenda kwa jina la Guantanamo match, yani mechi inaitwa Guantanamo match. Sasa sikia ambacho unyama ambao aliuzungumza bwana Rulani Mokwena akitoa angalizo kwa klabu kongwe ya National Al Ahly kuambia kwamba lazima wajishikilie, wajue wanachoenda kukitafuta na wanaenda kupambana naye, wajue ni nani ambaye wanaenda kukutana naye. Sasa Rulani Mokwena ameeleza kiundani juu ya uwezo wa Depu. Kumbuka Depu amewahi kuwa mchezaji wa ligi ya Poland, amecheza Ufaransa, pia amecheza katika viunga vya huko Ureno. Kwa hiyo amefahamika sana kwa ubora wake, amefahamika sana kwa namna yake nzuri ya uchezaji. Kumbuka tu ni mchezaji ambaye pekee ameingia katika dirisha hili dogo, ana mechi mbili, ana magoli matatu, ana assist moja, bonge moja la striker. Sasa National Al Ahly wana kazi wao kuchagua, yani kusuka au kunyoa, yani wachague wao kipi ambacho ni bora na kipi ambacho wanatakiwa wakakifanye au wakiamue. Ni kwamba Young Africans wanahitaji kuwin hiyo mechi ili waache alama, kwa maana ya wa move kwenye next stage, yani katika hatua inayofuata. Sasa je, itawezekana au itakuwaje? Moja kati ya vitu ambavyo ni hatari zaidi, Young Africans wakizingua wanaweza wasitoboe, yani wakizingua hapo wanaweza wakakutana na azma nzito sana, wanaweza kukutana na aibu wakapigika wakaondoka, alafu mbaya zaidi wanatoka, afu Simba anafanya maajabu, anafuzu katika hatua ya nusu ya robo finali. Itakuwa ni very shame too much, itakuwa ni aibu ya dunia au ya miaka ya kobe. Kwa hiyo kitu ambacho wanapaswa kukifanya, wasimame katika kile kitu ambacho wanakifahamu, wacheze kikubwa, watumie tekniki za kikubwa, watumie mbinu za kikubwa, watumie uwezo wa kikubwa. Yani ndio kitu ambacho wanapaswa kukitumia, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa vitendeke au vifanyike ni kwamba Young Africans wasimamie misimamo yao, wasimamie kazi yao, na wajue kwamba plan ya kwanza ya kumfunga Al Ahly sio kumpigia mpira tu pasi. Lazima wajue kwamba wana watu wa maamuzi, watu wa kuifanya kazi kwa very fast, yani kwa haraka zaidi na zaidi. Apart from that, sidhani kama kuna jambo wanaweza wakafanikisha. Kila kikubwa wajishikilie, waangalie ni maeneo gani ambayo wanaweza kupambania au wanaweza kuwadhibiti National Al Ahly ili waweze kuwa bora zaidi, kitu ambacho wawe wanajua kwamba Al Ahly ni timu ambayo inajua kujishikilia, ni timu ambayo ina misimamo, ni timu ambayo inapiga pasi na tembea, timu ambayo wanaweza wakacheza mpira mbaya lakini wakachokufanya ni noma kweli kweli.